Sahii nakutafuta, wanasema urespond. Unataka kuniachia mzigo mimi peke yangu, na wakati tulihusika tulihusika wote na wote tulifaidika. Mbona unifanyie hivyo, Ben? Si uongee haki Ben, uko wapi? Umeninyama.
Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pasta Show, the leading channel in East and Central Africa ambao nakuletea mambo live. And of course, I'm Stano, I'm your host. Definitely, I'm just hoping, as you're watching this, you have taken your time to subscribe. Definitely, I just know you can guess the amount of work that I have to do to make sure I bring you these bangers. Definitely, sometimes it take us a lot. Sawa sawa. The bare minimum you can do ni ku make sure in your devices umesubscribe. Tafadhali confirm, kwa sababu kuna wengine nilikuja kugundua kumbe ni kusahau tu. Sawa sawa. And immediately after that, remember we are the best plug for solar systems. Siku hizi bei ya stima imekuwa juu sana. It is alarming. Sawa sawa. Bei ya tokens inapanda usiku na mchana. And it's very simple kuavoid vitu kama hizo. Please, it's very simple kuavoid by just installing solar system pale kwako nyumbani. You can also install boilers. It's very easy. We are the people to do that work, all right? And of course, our number is very simple, 0708 0691 30, and definitely utakuwa umefanya kazi safi, all right? Of course, this is the best and the most weighted shows ambayo ilikuwa ifanyike, na bahati nzuri ama kupenda kwa Mungu imefanyika, alright? Nitapea kila mtu kwanza an opportunity hapa hivi aongee, and after that, Jack, I have your phone hapa hivi, and after looking at it, there are some two three things I will love to figure them out, alright? Lakini before that, nitakupea opportunity kwanza. Tuko hapa hivi na Mama Jack. Have you ever met, yeah? Have you ever met Mama Jack?
No.
You've never met her?
Yes.
I told you tulikuwa na yeye around, si ni kweli?
Ndio.
Would you mind having a word with her?
Yes. Okay. Asante Stano na Mama Jack. Mama Jack, nimesema asante kukuona siku ya leo. Ya kitu ya kwanza na kukuambia pole kwa kifo ya Jack. Jack alikuwa rafiki yangu kabisa, tulikuwa tunafanya na yeye kazi, alikuwa na kampuni yake na pia mimi nilikuwa na kampuni yangu. Sorry kwa kifo yake.
Mama Jack. His name is Ben. Na Ben kwa hii story anahusika kwamba alikuwa ile side insurance, eh? Najua umesikia, maybe haujamuona because this is the first day yenye anakuja hapa hivi kufanya interview. I just want to feel you, nikusikize, nisikize utasema nini. And of course najua pia kila mtu mwingine pale nje anataka kusikia Mama Jack akipatana na Ben atasema nini.
Nimeshukuru sana kukutana na yeye kwa sababu kijanangu alikuwa ameshaniambia kuna rafiki yake anaitwa Jack, alimuoneshana na kampuni ya insurance. Na Stano, nimeshukuru sana kwa sababu umenionyeshana na Mr. Ben. Na nimeshukuru kwa sababu ameniambia pole kwa kifo ya mwanangu, na mwanangu alienda akiwa ambaye sikuelewa. Yeah.
So Ben ako hapa, zungumza na yeye.
Okay, Ben, nimepewa nafasi na Stano nisungumze na wewe. Stano alikuwa rafiki yako sana.
Jack.
Jack alikuwa rafiki yako sana. Unamjua aje ama unamjua how long? Kwa sababu alikuwa rafiki yako na alikuwa mtoto wangu na alienda na ninammiss. Kwa hivyo kuniambia pole ni kama kuna kitu ambaye umekuja kunielezea mpya kupitia kifo chake kuondoka.
Okay, Mama Jack, ile kitu naweza kuambia pole sana kujuana mimi na Jack.
Jack alikuwa na kampuni ya kuuza magari na mimi nilikuwa na kampuni ya kuuza hapo ndio tulijuliana na Jack akikuja kununua furniture yangu. Kutoka hapo tukakuwa marafiki, tukaanza kuongea, akaniuliza juu nafanya kazi mbili na bado mimi ni broker wa insurance. Sasa akaniuliza insurance mzuri yenye najua yenye naweza kumpeleka. Ati mimi natumia gani? Nikamwelezea yenye natumia, akakubali na hiyo. Ndio nikamwambia mimi nayo sifanyi kwa hiyo kampuni, lakini mimi ni broker pale. Nikipata mteja napeleka. Sasa venye wewe ni mteja wangu, naweza kukupeleka pale kwa ile insurance. Hivyo ndio tulijuana na Jack, nikampeleka pale kwa insurance.
Na wewe saa hii ndio unione na huku unanijua. Kwa matanga haukuja ndio uniambie pole kwa saa hii. Kwa hivyo inamaanisha wewe ni muhusika ya kifo ya mtoto wangu, kwa sababu nimesikia fununi huko nje maneno ya ati aliuliwa na watu ambaye walikuwa wanaitwa waizi. Lakini kumbe hawa waizi walikuwa kina nyinyi, kwa sababu nimesikia ni kama wewe muhusika. Nikifuatilia hiyo story yote ni kama unanifunga macho ili nisijue ni nini iliua Jack. Kwa nini unanipatia pole na miaka 5 imeshaisha? Mbona ukuja nyumbani kuniambia pole? Kwa nini unakutana na mimi barabarani ndio uniulize, uniambie pole na mtoto wangu alienda? Mbona wakati huo wote hukupata nafasi ya kuja kunipatia hiyo pole? Na nimesikia wewe ni muhusika ukiwa na watu wengine ambaye siwajui.
Okay, Mama Jack, mimi sio muhusika. Mimi Jack alikuwa rafiki yangu, na ukiwa na rafiki huwezi mtendea mabaya. Katikati yangu ya Jack siwezi mfanyia mabaya.
Kuna kitu unaficha hapo katikati, kwa sababu hata tukiangalia sana kupitia kwa mitandao ama stories yenye nasikia unakutananga na Kui na mnaongeanga na Kui. Mnaulizana nini na Kui ukiwa mkuu wa mtoto wangu wewe na Kui? Kwa sababu stories zinaenea huko nje, wewe na Kui mnajuananga na mnatafutananga huko nje. Sasa wewe unaweza haje kuepa hiyo maneno uniambie ati hujui kifo ya mtoto wangu ambaye ni Jack? Kwa hivyo wewe ni muhusika. Kuanzia bibi yake na wewe, nyinyi wawili ni wahusika na kuna wengine. Kwa hivyo ninaomba tu uniambie hii story, the real hii kifo unaweza kuijua haje, kwa sababu wewe kabisa uko na maneno ambaye unaongea, ninaona unakaribia kuhusika na hiyo kifo. Kwa sababu sijui kwa nini unasema ati kwa matanga yake ilikuwa imeandikwa ameuliwa na mke wake. Kwa hivyo wewe na mke wake ni wahusika.
Okay, Mama Kui, Mama Jack, ukweli yenye iko hapo, mimi nilikuwa rafiki yake, mimi siwezi ua Jack. Ikiwa Jack aliuliwa na wakora, sasa hapo Kui ndiye anaweza jua zaidi, sio mimi. Mimi kazi yetu ilikuwa ni biashara, lakini kazi yetu haikuwa ya kupanga kumaliza mtu ama kupanga kumaliza mtu.
Koi, unahusishwa hapa na your mom.
Stano, mi niko innocent. Mimi hii story eti nimeua bwanangu. Mwanzo huyu Ben mwanzo ukisikiza statement zake hazikuwa complete. Hata zingine naona tu, hata kama we ni mjinga aje utaona tu kuna kauongo hapo. Mara anasema alinijua kupitia mazishi ya nani? Kwa mazishi ya bwanangu. Saa hizi hata mother-in-law haezi mjua, na anasema hajai muona mother-in-law. Na hiyo mazishi si mother-in-law alikuwa. Anasema eti hakuwa ananijua by then, alinijua, alikuwa hata hiyo mazishi ndiye alinijua. Ben, acha kudanganya. We kama ulihusika kwa kifo ya Jack, sema tu ukweli. Mimi sikuhusika, hata unajua kabisa sikuhusika. Haina haja tumpe mam roho ngumu hapa, kazi ngumu hapa, na yeye mwenyewe hajapona. Still bado anaumwa.
Alafu bado unakuja hapa na uongo. Unanihusisha kwa mambo mlipanga we mwenyewe na Mama Njeri na Karo. Alafu sahii unataka mimi nihusike hapo. Mimi sitahusika na sitaenda Kamiti wala Lang'ata na nyinyi. Mtaenda wenyewe. Umesikia Ben?
Na kusikia Koi. Lakini ambia Mama Jack ukweli yenye iko. Juu wewe ndiye ulikuwa bibi ya Jack. Na Jack akitoka, wewe ndio unajua mahali anaenda. Sasa wewe hii mambo yote, wewe ndio tunakuuliza. Ilikuwaje?
Ben, uko na namba before na respond kwanza.
Wajua Ben amesema eti mimi ndio nilikuwa mke wa marehemu. So mimi ndio nafaa kuulizwa maswali. Na hapo pia Ben mwenyewe naweza sema bado yeye bado anahusika. Mi bado sihusiki. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuja kwangu kwanza. Hadi kwa mazishi. Still bado anasema hajai niona. Mara mama hajai muona. Wewe huoni huyu mtu akidanganya? Anadanganya kila mtu ili yeye aepe, anieke kwa ngori yake. Mimi ngori yako sitabeba. Kila mtu tu atabeba mzigo wake Ben. Mimi mzigo wako usiniweke. Tayari mimi mwenyewe I have a lot on my plate. Yenye hata siwezi maliza leo wala kesho. Sasa hivi mshanigonganisha na mama, hata mama hataki kuniona. Mimi nitaenda wapi? Mtanipea nyumba ya kuishi? Ama mtaninunulia hata chakula? Uko tu hapa kuniharibia kwa mama, yule pia ameniharibia. Yaani kila mtu hadi watoto wangu wanione mimi ni mbaya. In real sense ni nyinyi mlipanga, ikawaumania sasa ni mimi mnataka kuniingiza huko ndani. Surely hiyo haifai hata kidogo. Kitu unafanya hata Mungu mwenyewe hata kusamea.
Lakini Koi, beba msalaba wako. Usiniekelee maneno.
Unaona kuna karata inachezwa hapa?
Mimi Bwana Stano chenye naweza sema, hawa watu wawili wanajuana hata wakati bwana ya ule alikuwa hai. Kwa nini ametangulia kuniambia pole? Rafiki ya mtu akiaga unavaa kufika kwa ile mboma. Na kwa ile maneno mimi naisikia yote kwa mtaa yote. Huyu na huyu ninaisikia ni kama wauzika, na si kama wauzika, waliuzika kuwa mtoto wangu Jack. Kwa sababu ile fununi wanaeneza ni Jack alikuwa amezaliwa peke yake. Yes, sikatai, nilikuja na yeye, na kwa sababu si wa huyo mzee, ndio sababu walifanya hiyo karabati yote, ndio huyu mwanamke aweze kupatia watoto wake urithi wa kijana wangu na wapatie hiyo mahali. Kwa hivyo ni muhusika Koi na Ben ni wahusika. Hii maneno wakishikwa vizuri wataielezea, wanaelewa kuhusu hii kifo ya mtoto wangu. Na mimi Stano naumika hao watu kuwaona mbele yangu ukiwa walifanya maafa kama hao. Ni kosa kani mtoto wangu alitenda? Si wangeniua mimi ama wanikujie waniambie niwalipe hiyo ndeni. Naumika sana hao watu wawili waliuzika.
Mama, mimi ningependa tu kabla hata unijaji, najua sahii mimi ni mbaya, unitaki, hata hutaki kuniona. Lakini swali moja mimi nataka tu nikuulize mamangu na wewe unielewe. Surely ma'am, ile siku yenye tulikuwa tunazika Jack, kwa eulogy uliona imeandikwa mimi nimeua Jack? Uliona? Kama uliona mam, tusema tu ukweli. Uliona eulogy imeandikwa niliua Jack vile Ben anasema aliona kwa eulogy? Niambie tu ma'am.
Mimi ninaona wewe ni muhusika. Kwa nini wewe mwenyewe mpaka wale majirani wote wamekuelezea nilikuja na huyu mtoto, ndio upite unipite hata ikiwa nilikuwa mgonjwa? Kwa nini hiyo maneno yote ulienda kuongea na babake Jack? Mulikuwa mnaulizana nini mpaka hiyo pesa umpatie au kupata hango kwa hiyo mboma ama andi? Kwa hivyo inaonekana hata baba ya mtoto, wewe na baba ya mtoto nyinyi ni wahusika pamoja na Ben. Kwa sababu sio ni vile unaweza enda kwa mume wangu uanze kuongea mambo nilikuja na mtoto na wewe umeolewa na kijana wangu. Kwa hivyo kuna mambo wewe ni muhusika. Kwanza ninakushuku saa hii.
Uliolewa na Jack? Mbona mbeleni ulikuwa unakataa kutuambia?
Jack alikuwa amezaliwa peke yake. Na si kuwa nimemzalia kwa hiyo mboma, lakini alikuwa mdogo, nilitembea na yeye akiwa mdogo. Kwa hivyo ungejua kama si wa huyo mzee. Mimi nimeshangaa sana kusikia ati huyu mwanamke ati ameolewa kwangu, ati wako dhuru na mume wangu.
Hiyo kitu imeniuma. Kwa hivyo ni wahusika.
Achia hapo kidogo tu, naona hii simu ya nani pia inapigwa. Simu yake iko hii, lakini before that niko na simu yako Ben. Najua unajua, najua ukweli. Unajua bibi ya principal.
Bibi ya principal simjui.
Niweke password. Najua ulikuwa unajua umedelete message, hatutaona. Ingia kwa messages. Ingia kwa messages. Kwa messages. Hauoni messages, ndio hii. Si ndio hii? Angalia conversation hii. Fungua. Hizo conversation ujue ni za nani? Hizi zote. Hizo zote.
Sijui ni za nani.
Simu ni ya nani?
Simu ni yangu.
Lakini hujui ni za nani.
Namba haina jina.
Haya, nipe remote tafadhali, niwashie TV. Niwashie TV. Nataka nikuonyeshe message hapa na zenye nitasoma pale hivyo tukiwa na bibi ya principal, eh. Uniambie kama ni the same. Hizo message unaziona?
Naziona.
Huyo si wewe.
Si mimi huyo.
Simu yako mnatumianga na nani?
Mimi peke yangu.
Wewe peke yako. Hakuna mtu mwingine ushika. Conversation, washa TV. Tunaiona hapa hivi live. Hii si story ya kesho. Tunaiona hapa live. Sawa sawa. Tunaiona hapa live. Live live. Sawa sawa. Connect mpaka system nini? Tusikie kila kitu venye iko, eh. Sawa sawa. Conversation ushaziona?
Naziona.
Eh. Ulisema hujui bibi ya principal. Remote iko wapi? Eh. Okay, the first episode. The part ambayo tulisanitize bibi ya principal. The part ambayo tulisanitize bibi ya principal. Hapa tutakange kuongea bila evidence, eh? Nataka uniambie if this conversation is not the same same conversation. Kamera yako sijui utaiweka wapi juu nataka pia ione huko na pia inaona huko. Sawa sawa. Nataka ione zote. Sijui utaweka wapi kamera yako. TV ikifunguka immediately ingia YouTube kwa Pastor Show. The first episode. The first episode. Eka YouTube. Eka YouTube tafadhali. Eka YouTube. Eka YouTube. Tuone everything, eh? Kamera yako inaona huko? Haya. Taka tuone kila kitu. Haya. The first episode. The first episode. Sawa sawa. The first episode tuione. Bwana Ben. Leo sasa ndio tutaona msema kweli na ambaye sio msema kweli. Inasikika ni kama the system ama udisconnect sound huko nyuma. Nataka tuone kila kitu. The first episode. Tuione hapa hivi live. I think ni hiyo.
Yaani unataka kuniua?
Haya, ongeza sauti tafadhali.
Watoto utawatafutia baba mwingine ama? Yeah? Hata una huruma hata na watoto.
Sikiza kama sauti inasikika huko.
Yaani una plani vile mimi nitauawa? Tena kwa hiyo gari yangu. No, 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 no. Hiyo mambo no, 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 no. Na usitoka hapo tena kabisa.
Unasikia? Nipe remote.
Tena toka kabisa.
Nataka tusikie hapa hivi
No, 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 no.
Nataka tusikie hapa. Aya.
Naona hapa ameandika, amesema Baba Angelina, naona hapa ni tofauti. Hapa amemuita husband.
Ningetaka kujua
Na mbona hakuna message nyingine kwa hiyo chat ya Benson?
nana
Mnaenda kupatana na yeye.
Tunaenda tunapatana na yeye kwa
Kwa nini? Mama, hizi message zote ulikuwa umedelete za nini? Hmm? Hi, hi. Hapa ndipo message zinaanza eh?
Haya, hapo tu, hapo tu. Nataka uingie kwa simu pia. Director onyeshana kote. Eh? Haya. Ingia, angalia hapo eh. Haya. Uangalie kenye nasoma pale.
Message actually zinaanza on 14th January
Haya, 14th January. Ndizo hizi, hata ndio the first messages. Ni ukweli? 14th January.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Sawa.
this year. Unaandika unamwambia, unaandikia unamwambia, "Hi, hi, I've been given your number by Caro. Do you know her?" Benson anakuambia, "Definitely I know her." Ukamwandikia ukamwambia, "I was told you did a marvelous job yenye nilikuwa nimekupatia." Wewe ukaenda ahead ukamwambia, okay, let's yeah, akaenda ahead akamwambia, let's not let's stop discussing that right now. Ulikuwa unataka aje? Ukamwambia, "I think she will call you na atakwambia." Benson akwambia, "Why are you writing this to me? Kwa nini tusipatane tuongee?" Ukaenda ahead ukamwambia, "I'm sorry, but is a deal nataka iende through." Akuuliza, "I know
Ni message ambazo unaziona kwa simu yako? Ndizo hizi?
Ndio hizi.
Ndizo hizi?
Ndio.
Ulisema hujui bibi ya principal eh?
the premium is 20 million. How much are you offering me?" Wewe ukaenda ahead ukamwambia, "We can do a 50-50 50-50 deal. You take 10 million, I take 10 million."
Can you confirm? Can you confirm ni message the same?
Naweza confirm si message the same, zingine ni tofauti.
Lakini zingine gani?
Kuna zenye hazingiani.
Zenye hazingiani kama gani?
Benson akwambia deals
Turudi nyuma kiasi.
Turudi nyuma kiasi.
given your number by Caro. Do you know her? Benson akwambia, "Definitely I know her."
Si hiyo message ndio hii? Hiyo message ndio hii?
Ndio.
Ndio hiyo eh?
Ndio.
Na umesema humjui. Do you know that woman?
Which one?
The woman on the screen. Right now.
No, no.
This woman. That woman.
No, simjui.
You have never met her.
Yes.
Ulikuwa unaongea na ghost. These are the messages. Unasikia kenye nasoma hapo ndio hii. Si ilikuwa kwa simu yako hii. Although ulikuwa umedelete.
Ilikuwa kwa simu. Huu simjui huyo.
Eh? Na hizi messages.
Simjui huyo. Mji sinayo ziko kwa simu yangu.
Hapa mambo ni live live eh? Haya. Niingie kwa WhatsApp. Do you communicate with Koi?
No, no.
You don't.
Yes.
Haya. Koi, do you communicate with Ben?
No.
You don't talk, eh? WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Haya. Director. Aha, hapa mambo ni live eh? Hapa mambo ni live. Hapa mambo ni live. Hapa mambo ni live. Angalia vizuri. Mwenye hapo hivyo nimekuwekea ni the first person. The first person. Ameitwa? Unamwona vizuri? Hapa mambo ni live. The first person. Koi. Is this the same person? Nikataka kujua if it's the real person, nikazoom. Unaona?
Is this the same person mwenye tuko naye hapa hivi? Do you talk with Koi? Umeona vizuri? Do you talk with Koi?
No.
Do you talk with Ben?
No.
Haya, wacha nifungue. Haya. Amemwandikia hi, then what follows next? Voice note kutoka kwa Koi.
Hi Ben, mambo, niko hii. Umepotea, nimekuwa na kutafuta, simu yako ni mteja. Umepotelea wapi? Ile story yetu ya 5 years ago yenye tulifanya imejitokeza, na please nakuomba usiniache peke yangu nikaumia peke yangu. Jua wote tulihusika. Aki Ben, kwa nini mnaniacha peke yangu? Mzigo wote mmeniachia ni ubebe peke yangu, na wakati tulihusika tulihusika wote. Kwa nini sahii nakutafuta? Wanasema urespond. Unataka kuniachia mzigo mimi peke yangu, na wakati tulihusika tulihusika wote na wote tulifaidika. Mbona unifanyie hivyo Ben? Si uongee Aki Ben, uko wapi? Umeninyamazia siku hizi, hata simu zangu hata nikipiga haziingii kwa line yako. Kwani uliniblock ama nini? Na nakuona hapa una blue tick. Hebu ongea, mi sitabaki kwa ngori peke yangu. Kila mtu sahii ananigeuka, na unajua kabisa tulihusika wote. Sitaumia peke yangu, ukae ukijua.
So hapa hivi umetuma message, wewe haurespond. Kwa nini? Ama huu si Koi? Si wewe mwenyewe naona umemsave Koi.
Huyu niko nimemsave Koi.
Si huyu.
Ni Koi mwingine, si huyu.
Sauti zinafanana.
Sauti ndio inafanana.
Huu ni wewe ama si wewe?
Huyo si mimi.
Ni Koi huyu ama si Koi?
Huyo ni Koi, nimesikia sauti yake kabisa.
Sikiza tena eh? Zinaendelea.
Sawa basi, kama umekataa kuongea, kaende kaende. Sasa wote tukufie ndani. Kama nitaenda Lang'ata na wewe Kamiti. Sasa kaende.
Huyo ni Koi.
Huyo ni Koi.
Kataa kuongea,
Eh?
Huyo ni Koi.
kaende kaende.
Huyo ni Koi.
Sasa wote tukufie ndani.
Koi huyu ni wewe?
Kama nitaenda Lang'ata na wewe Kamiti.
Sauti zinafanana.
Huyo ni Koi.
Hapana, si Koi huyu. Ni Koi mwingine.
Haya. Huu ni wewe.
Okay, hello, Koi. Wewe ni Koi mgani? Unasemaje ati story gani?
Huyo ni wewe.
Hapana.
Huyo ni yeye.
Nikisikia hiyo sauti hapa saa hii ndio nasikia ni kama inafanana na yeye.
Yeye, sikiza tena.
Koi moja wa Jack, acha
Okay, hello, Koi. Wewe ni Koi mgani? Unasemaje ati story gani?
Huyo ni yeye.
Ya, inakaa ni yeye.
Huyo ni wewe.
Hapana, si mimi.
Huyo ni yeye.
Ni yeye kabisa.
Nani?
Ni Koi.
Huyo ni huyu ama ni mtu mwingine? Huyu.
Huyu ni Ben.
Huyu.
kujifanya unijui we Ben.
Ni Ben. Ni Ben.
Okay, hello, Koi.
Sauti yake ni Ben.
Wewe ni Koi mgani? Unasemaje ati story gani?
Haya, wacha tusikize conversation.
Unanijua Koi moja wa Jack, acha kujifanya unijui we Ben. Unanijua vizuri. Saa hii unajifanya unijui, na wakati tulikuwa tunahusika tulikuwa wote, na wewe ndio ulikuwa na plot zote na wewe ndio uliniletea. Saa hii unataka kuniruka. Utaniruka.
Acha kuniingiza kwa story yenye sijui. I'm a married man. Don't call that phone again.
Married man kitu gani? Si ungechukua ukaingiza kwa mfuko siku ulikuwa unakuja kwangu kupanga hizo plan zote. Sasa unataka kuniruka eti wewe ni married man. Married man my foot. Usiniambie story ya married man. Tufuate hii story yenye iko saa hii. Story ya married man weka kando. Hata mimi am a married woman. Bring back my 4 million basi. Kama saa hii wewe ni married man na wakati ulichukua pesa hukujua wewe ni married man. Nirudishie basi 4 million.
We mwanamke bure kabisa. Nilikuambia hii simu acha kunipigi kunitextia message. Niko na bibi na watoto. Tafadhali tuheshimiane. In case ukiwa na evidence ya 4 million, hiyo media kesho nakuja kuongea. Tafadhali hiyo simu achana nayo, achana na mimi. Kesi ya 5 years back huwezi amusa saa hii.
Jua we unaenda Kamiti ndivyo na mimi nitaenda Lang'ata. Sasa ujue hapa kimeturamba sisi wote. We jifanye, tuendelea kujifanya na ukweli ushajulikana. Jifanye kabisa, jifiche, lakini hata ukijificha wapi utapatikana.
Kwani Kamiti hiyo unashindwa kuni
Jua wewe unaenda Kamiti ndivyo na mimi nitaenda Lang'ata. Sasa ujue hapa kimeturamba sisi wote. We jifanye tuendelea kujifanya na ukweli ushajulikana. Jifanye kabisa, jifiche, lakini hata ukijificha wapi utapatikana.
Kwani Kamiti hiyo unashindwa kuniambia? Kamiti ni ya mamako. Kamiti ni ya kila mtu bana. Usiniitishe na mambo ya Kamiti. Naweza enda na pia siwezi enda. Wewe ndio utaenda.
Wakati ulikuwa unakuja kuchukua 4 million kwangu, ulikuwa unajua hiyo 4 million ilikuwa inatoka kwa babako ama kwa mamako? Wewe jifanye tu hapo. Wewe tutaenda na wewe wote, nimekwambia kama kinaturamba ni sisi wote. Wewe jifanye hapo ukinirushia mdomo ukiniambia eti Kamiti ni kwa mamangu. Kwani wewe huko ni kwenu? Usiniletee wewe.
Huyo ni wewe na Koi?
Huyo ni mimi lakini sauti si ya Koi huyu.
Huyo ni wewe na nani?
Na mtu mwingine.
Koi, huyo ni wewe na Ben?
Huyo si mimi. Si mimi.
Ladies and gentlemen, this is Pastor Show, the leading channel in Eastern Central Africa. Remember to subscribe. Remember the best solar systems ni hapa tu. My number is very simple. 0708 06 9130. Let's meet in a bit. Huyo ni wewe na Koi?
Hapana. Si mimi na Koi.
Huyo ni nani?
Huyo si mimi.
Ni nani?
Simjui.
Huyo umejua ni nani?
Nimejua ni Ben na Koi.